Unaokumba eneo hilo. Haya yalijiri katika ufunguzi wa kongamano la muungano wa KEPSHA kanda hilo, ambapo mwenyekiti wa KEPSHA Kaskazini Mashariki Hassan Farah alitaka serikali kuu iimarishe juhudi za kurahisisha masomo.
There are a lot of challenges actually we are facing as KEPSHA or our head teachers of this great country, and specifically on Northeastern. One main challenge is the issue of staffing, and that's what we want the government to address. You realize that there are some schools that have only one teacher, a head teacher only, with about 8 classrooms. It's a big challenge actually, and we want the government actually to address issue of understaffing. There are subject clusters in junior secondary school. You realize that a teacher is specialized only 2 subjects, posted to primary school, posted to junior secondary school, and teaching all the subjects. So we need the government actually to address the issue of subject combinations and employ enough teachers in the junior secondary school section. There are also challenges of CBC. Inadequate classrooms is an issue, and we need also that thing to be addressed, issue of a lack of or inadequate classrooms.
Tuna walimu ambao wameajiriwa wa JSS ambao kwa sasa ni tatizo kubwa kwetu sisi wenyewe, kwa sababu mishahara unaopata ni duni sana, na tukiangalia katika hiyo duni sana inakuwa ni shida wewe kuweza kumuongoza yule mwalimu kwa sababu kama ana njaa. Na hii inaotokana na kwamba pia tungeomba Wizara ya Elimu iongeze pesa inazopeana katika shule ili tuweze pia kuwaangalia hawa walimu, kwa sababu wanapeana pesa na wanasema hizi pesa zisitumike kwa walimu, na walimu tunaona mwalimu anapata kiwango kidogo cha hela ambacho hata kiwezi kumdumu kwa wiki mbili. Ya pili ni kwamba kutotambuliwa katika kongamano kubwa. Unakuta kwamba katika maslahi ya walimu unakuta KNUT na KUPPET ndio wanaotambuliwa, na sisi ambao ndiye wenye kuvaa viatu ambao tunahusiana na walimu wakuu.
Naam, ombi hilo la